Unaweza ukapoteza kazi, unaweza ukapoteza watoto, unaweza ukapoteza nyumba, unaweza ukapoteza mali, pesa, unaweza pia ukapoteza afya, unaweza pia ukapoteza marafiki, watu uliowaamini, unaweza ukapoteza hata destiny helpers, unaweza ukawapoteza. Lakini ikiwa utapoteza uhusiano wako pamoja na Mungu aliyeleta kila kitu katika anga yako. Kumbuka, ukizaliwa ulizaliwa uchi. Ikiwa utapoteza Mungu aliyefanya vyote kwa maisha yako vifanyike na viwezekane, basi umeshapoteza kila kitu. Maana tukipata Mungu tumepata vilivyo vya thamani kuliko vile vinavyoharibika. Tukipata Mungu tumepata baraka. Tukipata Mungu tumepata afya. Tukipata Mungu tumepata suluhisho. Kitu kimoja kinachotofautisha kati ya Mungu na Shetani. Shetani kazi yake ni kuja kuiba, kuharibu na kuua. Tofauti ya Mungu na Shetani, Mungu anakuja kuregesha kilichoibiwa, Mungu anakuja kutengeneza kilichoharibiwa, na Mungu anakuja kufufua kilichouliwa. Wacha Bwana akakufufue leo. Wacha Bwana akafufue uchumi wako. Wacha Bwana akaifufue afya yako kutokana na mahusiano yako pamoja na Mungu. Ndio maana Mungu anachotaka katika sisi wanadamu na yeye ni mahusiano yetu pamoja na yeye yawe bora. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda. Hilo ni penzi. Penzi ni jambo gani? Penzi ni mahusiano. Kwa hiyo hakikisha katika hatua zako, hakikisha katika kumiliki kwako, hakikisha katika chochote kile ulichonacho chini ya jua kinatanguliza pendo la Mungu, na utaona wema wa Mungu katika maisha yako siku zote. Barikiwa sana. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Shalom.